Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.
Mjue Haji Manara Bugatti, mzee wa kukera, fundi wa propaganda anayezitikisa Simba na Yanga vile atakavyo. Jiunge nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Mnamo mwaka 1970 kulikuwa na mchezaji mmoja fundi sana wa mpira hapa nchini akiitwa Sunday Manara. Kutokana na ufundi wake, watu wakamuita kompyuta. Katika zama ambazo yawezekana hakukuwa kabisa na kompyuta hapa nchini au zilikuwa chache zikitumika kwenye ofisi nyeti ambazo watu wa uswahilini wasingeweza kuziona. Katikati ya miaka hiyo, Sunday akatokea kupata mchumba, binti mrembo, mtoto mwenyekiti wa Simba, Hassan Haji. Kutokana na usimba wake, mzee Hassan Haji akakataa binti yake kuolewa na mchezaji wa Yanga. Ikabidi watu wazima wahusike kumfunulia hadi vitabu vya dini, ndipo akakubali kwa shingo upande. Lakini hata hivyo alitoa idhini kwa mtu mwingine kuhusika kwenye ndoa hiyo, ili yeye asishuhudie binti yake akiolewa na mtu wa Yanga. Ndoa hiyo ndiyo iliyomleta Haji Sunday Manara. Januari 18 mwaka 1976, Sunday Manara alijaliwa mtoto wa kiume akamuita Haji. Ndiye huyu ambaye leo jina lake linasikika sana akiitwa Bugatti. Haji Manara alianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge, zote za Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya sekondari Chimala, kisha kidato cha tano na sita alisoma katika shule ya sekondari Mzumbe mkoani Morogoro. Baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika Kusini alikosomea mawasiliano ya umma, yani mass communications. Baada ya kutoka Afrika Kusini, Haji alifanya kazi katika kituo cha redio Uhuru ambapo alikuwa anatangaza vipindi vya michezo na siasa. Kisha aliajiriwa katika kampuni ya Index International. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kabla ya kujiuzulu mwaka 2010 kufuatia shutuma nzito za utapeli na wizi wa magari, Haji alipelekwa mahakamani na baadaye mahakama ilimkuta hana hatia. Mwaka 2015 Haji Manara alijiunga na timu ya Simba kama afisa habari, yani msemaji, kazi ambayo aliifanya hadi Agosti 2021 ilipotangazwa kwamba ameondoka Simba. Kwa sasa Haji Manara yuko Yanga katika kitengo cha habari na mawasiliano, huku akizungumzwa sana kwa kuhamia katika timu ambayo amekuwa akiisimanga kwa miaka mingi. Mpira ndio kitu anachokipenda zaidi Haji Manara. Alikuwa mchezaji mzuri wa Kariakoo United na timu nyingine alizochezea akiwa mwanafunzi. Tangu akiwa mdogo anafahamika kuwa shabiki wa timu ya Simba licha ya kwamba baba yake na familia yake yote ni wapenzi wa Yanga. Inaelezwa kwamba Haji aliipenda Simba kupitia babu yake mzaa mama, marehemu Hassan Haji. Anachokifanya sasa ni kuunganisha kitu anachokipenda zaidi, yani mpira, na kile alichokisomea, yani habari na mawasiliano. Na hiyo ndio historia fupi ya Bwana Haji Sunday Manara. Endelea kufuatilia channel hii ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.